Mambo vipi mtazamaji wa Masi Media bana, hiki ni kikao, lakini hiki kikao cha leo nataka tufanye mimi na nyie kwa pamoja tujadiliane hapa haya yanayoendelea nchini kwetu. Unajua kuna vitu vingi sana vinaendelea, kwa hiyo na sisi tuchague kimoja tu ambacho kitatupa furaha kukiongelea muda huu. Mimi ndo mwenyekiti wa kikao na wewe ndo mjumbe wangu hapo. Ishu ambayo nataka tuiongelee muda huu ni ishu ya Zuchu na Diamond, kitu alichokifanya Diamond. Je, kwa upande wako wewe unaona ni sawa? Hebu wewe kwa uelewa wako au kwa jinsi ulivyo, unaweza kweli kumchukua ex wako na kwenda kumtambulisha kwenye halaiki ya watu kama alivyofanya Diamond? Yaani bwana, huyu ndo ex wangu ambaye nilikuwa nampenda, alinipenda, yes, huyu bana hivi na vile. Wewe hapo unayenitazama hapa, wewe unaweza kufanya kitu kama hicho hapo? Na vipi huyo mwenzi wako kama ukifanya kitu kama hicho atakipokeaje? Lakini ukiangalia ishu ya Zuchu na Diamond, Diamond ameweza kufanya kitu kama hicho hapo, ameweza kumtambulisha mbele ya hadhara kabisa Sara. Amemficha muda mrefu sana, tulikuwa tunamsikia tu bana, mimi na mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana ndo amesababisha mpaka nimeandika wimbo akamwambie, umeona, nampenda sana Sara. Sara ni nani? Lakini hatimaye Watanzania tumemfahamu kwamba huyu ndio Sara, huyu ndio aliyofanya mpaka Diamond ameandika wimbo akamwambia, na inawezekana basi Sara ndo amesababisha mpaka leo Diamond tunamfahamu yuko hapa, kwa sababu before alikuwa anatoa nyimbo nyingi sana. Kama unafuatilia, ameshawahi kuimba hadi hip hop bana Diamond Platnumz, lakini Sara amesababisha Diamond aandike kamwambie, na kamwambie ndo imempeleka mjini. Lakini ukiangalia situation ambayo inamkumba Zuchu, Zuchu amemind kwa sababu ameona kwamba familia ya Diamond na media kwa ujumla ya nyumbani kwao ambao ni Wasafi imemsupport Diamond kwa kile alichokifanya. Hivi kwa akili ya haraka, wewe unategemea watangazaji wa Wasafi au familia ya Diamond itakuwa upande wa Zuchu? Ni kitu kigumu sana. Lazima itakuwa upande wa bosi wao na watakuwa upande wa ndugu yao. Kwa mfano maneno aliyoandika Esma kwamba bana wale ni maex tu na wameachana, Zuchu hebu jaribu kurudisha mabegi ndani na vitu kama vile pale. Ni maneno ambayo pia yamemuongezea ghadhabu au hasira Zuchu na kuona kama dhihaka fulani hivi anafanyiwa na familia ya Diamond. Lakini tukumbuke Zuchu sio mwanamke au sio mpenzi wa kwanza kwa Diamond Platnumz. Ameshaanza kuwa na wapenzi wengi huko nyuma, wengine mpaka amezaa nao. Kwa mfano amezaa na Zari the Boss Lady. Hebu tuangalie sasa, tumchukue Zari huyu hapa, Zuchu huyu hapa, kuanzia kimonekano, kimafanikio, kiuchumi, Zari amempita vitu vingi sana Zuchu. Lakini ilipofikia muda kati ya Zari na Diamond, familia ikabaki kwa Diamond. Hebu twende upande wa Hamisa Mobetto. Tumeona kabisa situation iliyotokea, familia ilishamkataa. Lakini kwanza watu tulikuwa tunakataa kwamba Diamond hajazaa na Hamisa, hawezi kuzaa na Hamisa, japokuwa haiko official, lakini Hamisa unajua Hamisa naye mjanja mjanja sana. Alishawahi kumpiga picha Diamond mwenyewe akiwa kalala. Ndio maana naambiwa wanaume hakikisha kwanza hadi yeye kalala ndio wewe unalala. Diamond babangu alijisahau kalala. Hamisa akachukua picha akapiga. Kwa hiyo kipindi watu wanasema sio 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 ndio, Hamisa akaanza kuposti zile picha, bana mwenzangu niliozaa naye huyu hapa. Lakini ukiachana na Hamisa, hebu tumwangalie Tanasha. Tanasha Donna Mkenya ameweza kuachwa na Diamond, na situation ilikuwa mbaya sana ya Tanasha kwa sababu ilikuwa mpaka inahusishwa issue za kifamilia kwamba mama Dangote haelewani na Tanasha na vitu kama vile pale. Lakini familia ilipo kutaka kuchagua sasa, yani kwenye maamuzi kati ya Tanasha na Diamond, familia ilibaki kwa Diamond. Zuchu is home one. Yani kwa nini leo familia eti ikae upande wa Zuchu? Of course haiwezekani, yani lazima familia ikae upande wa ndugu yao, ikae upande wa bosi wao. Kwa hiyo hichi kimemwongezea hasira sana Zuchu na kuona kwamba amedharauliwa. Na kitu kinachomuumiza Zuchu, inawezekana watu wengi hawafahamu. Kitu kinachomuumiza Zuchu kwa sasa ni mapenzi, yani ule upendo ambao yupo nao kwa Diamond Platnumz. Before, unajua wanawake walivyo, anaanza kumpenda mwanaume 0%, halafu unapanda kidogo kidogo. Kwa hiyo Zuchu kipindi maybe Diamond kipindi anamapproach Alimkubali kwa sababu nyingi sana. Inawezekana kwa sababu bosi wake, inawezekana kwa sababu Diamond anavutia watu wengi sana. Unajua kwa level aliyofikia Diamond sasa hivi kuna wanawake wengi sana, yani anatamani adate naye tu, yani kwamba adate na Diamond basi. Yani ni kama sisi wanaume tunapokuwa tunatamani wanawake kutokana na maumbile yao, maybe huyu ana msambwanda, labda ana mtindi au ana chuchukonzi, na ndio hivyo hivyo wanawake nao wapo. Kuna wanawake wanatamani tu ile chest ya Diamond, kuna wanawake ule muonekano, yes, yani wanatamani tu adate naye. Lakini kuna wanawake pia wanatamani kwamba nikidate na Diamond au nikizaa na Diamond naweza nikapata pesa, unajua eh. Kwa hiyo Diamond amefikia hatua hiyo, yani wanawake na wenyewe wanamtamani. Kwa kipindi Zuchu, Diamond anamapproach Zuchu, naye alikuwa kama wanawake wengine tu kwenye matamanio kipesa, akimonekano, ile umaarufu kwamba nikiwa na Diamond na mimi naweza nikaenda viral au profile yangu ikazidi kuongezeka ukubwa, unajua eh. Kwa hiyo amejikuta amekubali kwa sababu hizo, lakini siku zinavyozidi kwenda ndio nilisema kwamba wanawake wanaanza kupenda 0% wanapanda mpaka 100%. Wanaume tunaanzia 100%, yani upendo wa mwanaume unaanza kuwa na high, yani ile level ya juu kabisa, kwamba ukimwona mwanamke umetamani, na tunakuwa tunapiga mahesabu yetu mengi, yani huyu bwana nikimpata, si unajua eh, wanaume tunaelewana, yani nikimpata nitafanya naye hivi, nitafanya naye hivi. Lakini ukishampata sasa, kwanza kitu cha kukubalia kukaa naye, hata before huja date naye, huja sex nini, kuna ile unaona kumbe huyu wa kawaida. Sasa ukishaanza ku sex naye, ile kuna ile morali inaanza kushuka taratibu. Kwa sasa Diamond sasa hivi amefikia level hiyo kwa Zuchu. Yes, yani sio jambo la kuficha, yani kwa matukio anayopigwa Zuchu, yani inatoka tukio hili anapigwa tukio hili, inatoka tukio hili anapigwa tukio hili. Yani ni wazi kwamba Diamond upendo kwa Zuchu sasa hivi tayari umeshashuka, yani kwa asilimia kubwa sana. Na Zuchu sasa ndio upendo wake kwa Diamond umefikia ile level ya juu kabisa. Sasa ni watu wamepishana, yule upendo umepanda, huyu upendo umeshuka. Hichi ndio kinachomuumiza Zuchu. Na kitu pekee alichokosea Diamond, lazima tuwekane sawa, tuambiane tu ukweli. Yaani kitendo cha kudate na mfanyakazi wako au yes, ni mfanyakazi kwa sababu yule Zuchu kazi anayofanya, mapato anayoingia, anaingia WCB, yeye kuna asilimia anapata na WCB kuna asilimia anapata, na mkurugenzi wa WCB ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni Diamond amedate na mfanyakazi wake. Ndio maana tunakatazwa kuwa na mahusiano maeneo yetu ya kazi. Changamoto ndo kama hii. Sasa imagine leo Zuchu anaachana na Diamond, si ndio? Hata ufanyaji kazi wao, yani hata upushi tu moyo, hata pushi mwili, lakini kilichokuwa kwenye moyo wake, moyo unatukutika, moyo unaungua, kwa sababu atacheza cheza, atakumbatiana na Diamond nini, ili tu watu tuone wako sawa, lakini moyoni yule dada anapitia maumivu makali sana. Na Zuchu kwa sasa hivi, kiukweli, kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu kweli kweli, kipindi kigumu. Kama Diamond atasema a move on au Zuchu naye move on, afu Diamond awe na msichana mwingine, kwa sababu mapenzi ya Diamond bana huwaga yajifichi. Yaani leo tu akishakuwa na mpenzi, akishamweka public tayari, yani jamii ishamwitika, ishamkubali. Mfano tu Sara sasa hivi watu wengi wanakubali, kumbe ana tege zuri, dada kumbe ana macho mazuri, kile kitete chake kizuri. Umeona tayari Zuchu watu washaanza kama kumweka pembeni hivi, afu kumuona kama namna gani fulani. Kwa hiyo hicho kitu kitamuumiza sana Zuchu. Yani I'm sure hicho kitu kitamuumiza sana Zuchu. Kwa hiyo atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mwisho wa siku ndo hapo atakuja kumwambia bana, mimi naomba nikae pembeni. Ataambiwa haya, kae pembeni. Hakuna kukaa pembeni kirahisi rahisi, lipa milioni 600 yale yale, bado nimelipishwa nini. Kwa hiyo ni kiasi kwamba ni somo ambalo wametuachia hawa mtu na bosi wake kwamba mapenzi ofisini hayafai, iwe bosi na mfanyakazi, iwe mfanyakazi kwa mfanyakazi, iwe mabosi kwa mabosi. Itatokea tu situation kama hii inayomkumba Zuchu. Hichi kikao wewe umejifunza nini ndugu yangu? Inawezekana mimi nilioyatiririsha hapa ni kwamba nimeenda wrong, wewe kuna mawazo yako yako tofauti. Hebu shusha komenti yako hapo chini alafu tuambie alichokifanya Mondi, wewe unaweza kufanya? Unaweza kumwalika dinner, lunch au breakfast ex wako mbele ya public, mbele ya family ukamtambulisha? Wewe unaweza? Binafsi sina moyo huo.
Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Cha kufanya sasa, mastori kama haya unakuwa unayapata hapa. Hebu gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa. Thank you. Hiki ni kikao, mimi ni Mwalimu Masingisa.